Gani?
Kiaje tena?
Sasa wewe na wewe vile tuko tumesolia hii janta ni yetu alafu yuko ready.
Sasa nyinyi mmekuja tu hapa kunipigia kelele. Imagine Safina alikuwa hapa jana usiku.
Safina ndo nani tena?
Wewe na wewe unajifanyangaje? Hebu tingiza hivi kichwa. Safina si yule mama wa rent.
Sasa mngesema
Safina ni yule landlord mnono.
Najua sawa, najua wengi. Sasa mngesema Safina landlord ningejua.
Alikama hapa jana akaanza kudaisha pesa zake za rent.
Kwani bado mjalipa?
Nilimpelekea do akanishow receipt hakuna, mimi nikatoka nikaenda.
Ungeje toka bila kupewa receipt?
Wewe fikiria kama mtu amekwambia kutaki kwake utaka.
Si ndio Mungu mwambie basi nirudishie pesa zangu.
Wewe Safina unamjua leo?
Sawa basi we.
Lakini we mimi naona tu tuende tufanye hii janta, hii janta ni yetu hadi iishe. Na tutajua kitu ya kufanya. Safina lazima tumfundishe adabu.
Si ndio? Usijali sawa.
Sawa.
Twende.
Mom. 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 Mom, nafika mtaa na kam.
Unaenda kupigana?
Hapana mom.
Ukitembea
Yake.
Sasa anataka ufanye nini sahi?
We, anataka doo za nyumba na anasema hiyo doo ipatikane na wiki moja.
Ako na ufala, so ukose kumpea alafu atawatoa hapo. Sisi tuko tutampiga shangae.
Wewe unasema kumpiga na nyumba ni yake. Kwani huwezi tumia akili pia wewe?
Hata kama si ashapewa pesa, mbona anakataa?
But saa shida nilishampea doo akakataa kunipea risiti, mimi ningedu.
Lakini Miki anajua tukienda home, tuende tupange tu tutamfunza tu adabu. Anataka tu kufunzwa adabu kidogo.
Walai, huyo anadai tu adabu huyo.
Ndio sasa. Unaonaje?
Na si mko na idea poa poa? He, mimi nimechoka.
Mimi nimechoka, mtu ako na mchezo.
We, hiyo maji.
Umesikia movie imetokea?
Gani hiyo? Si hata mimi nimesikia sijaona lakini.
Wacha niwaulize story na movie zenye zimetokea na venye nimechoka hivi na niko na stress mob, mnanipigia nini?
Wewe kwenda.
Sasa ni Na mnafanya nini hapa na mtungi bila maji?
Poa. Sasa unacheki ile mje iko pale chini. Tumetoka huko kufanya job.
Aya, hiyo ni poa. Amira, naweza kuongea nawe kidogo?
Sawa, sina kam.
Ai, wewe utatupata home bwana.
Sasa juu mnaenda home tu, si mniende na hii mtungi.
Sawa.
Usikawie.
Alafu mwambie mam na kam.
Sawa.
Amira, nimetoka kwa nyumba. Nimetoka kumwona mama yako. Na nilikwambia usimpatie stress.
Mimi na saki sijampea stress.
Ulipeleka wapi pesa ya nyumba?
Nilipea huyo nini landlady, akanishow receipt zimeisha. Akaniambia atanitumanishia, mimi nikatoka tu nikakam.
Unajua saa hii kichwa kinamgonga vibaya sana. Na unajua hiyo si vizuri na hali yake.
Aki wallahi kitu kifanyikia mamangu, hii mtaa itakuwa ndogo kwa mimi na huyo mwanamke.
Haya, ni pesa ngapi hizo?
Ni thao moja tu.
Hiyo tu. Haya. Hizi hapa. Peleka ulipe nyumba.
Asante. Thanks tu sana.
Ni sawa, usijali. Mamaka amekuwa amenitunzia mtoto, amenilea pia mimi. So hiyo ni kidogo tu, sawa? Sawa.
Bye.
Poa, bye.
Bye.
Sawa, bye.
Sawa.
Poa, bye.
Yule msee alijifanya bazi ile siku.
Ulimwamcheki leo kweli?
Si ndio ule?
Eh?
Ule nakwambia leo leo.
Ai, rada.
Ai, rada.
Ai, cheki nini?
Oh.
Unaringa na umepewa doo mbili.
Saa nyinyi, mwezi acha nikae na amani hapa.
Kwani wewe una pesa yako hii.
Ati nini?
Leta hii do.
Unasema?
Nini?
Unasema?
Kwani utadu? Wewe. Sema nini hapa?
Ati nini? Unasema? Unasema?
Ndugu, fanya kweli. Fanya kweli ndugu. Ndugu fanya kweli. Piga huyu msichana. Huyu msichana hupiga wanaume kwa hii kijiji.
Kwendeni huko.
Ndugu. Come brase, brase come. Come. Cheki.
Amezidi.
Amezidi. Ama nikupeleke?
Amezidi.
Eh, wachana na hii cheki.
Nipeleke.
Bado wanapanga kumpiga na venye wewe.
Nipeleke. Mimi nitamgonga.
Cheki. Do hivi.
Eh.
Ndugu.
Na kabombe.
Kabumbu.
Ndio. Kako na mali huyu.
Maze buda.
Dada.
Hai, rada safi. Mbongaje?
Na tuko sawa. Twadi rada.
Tunaendeleaje? Rada rada.
Toa rada morio.
Rada.
Toa rada.
Rada.
Si ndio?
Hebu tulieni, tulieni kwanza.
Nini? Tulia wewe kwani
Niache nini? Kuja
Tulie,
wewe.
hapa.
tulie.
Hapa ni wewe.
Chakula imegana ni
Tulia.
Wewe.
Tulia.
tulia.
Wewe.
Chukua yote, chukua yote.
Tulia. Wewe.
Kwa nini wewe?
Wewe.
Tulia. Unatupima pima. Kwani unatupima pimanga
Nini wewe?
Ngojeni, ngojeni.
nini wewe?
Unakanda nini hapa?
Ngoja nini? Ngoja nini? Simama hapa katikati.
Ngoja, ngoja kidogo.
Unakanda nini?
Tulieni watolee rada.
Ngoja nini?
Ndoa rada.
Wewe katikati.
Tulieni, tulieni watoe rada.
Sema buda.
Rada.
Tulieni toe rada.
Sita kabudako.
Hebu acha tuwe rada.
Sita kabudako.
Niache kidogo kidogo.
Eh?
Nini?
Sasa unaona ngoja, ngoja nitoe rada.
Akabudako. Kuja hapa.
Sasa mnaona hivyo venye mnakaa hadi hapo.
Beatrice! Beatrice! Beatrice!
I'll call you back.
May I know why there's no food in this goddamn house?
Your daughter is sick and she's in her room. All you are asking is about food. Are you not concerned about her health?
I had a long day at work. The last thing I need is stress. So, should I wait for food or go eat in a hotel?
You are the person who fired all the maids in this house. Do you expect me to go in the kitchen and cook for you?
You're the one who raised a daughter that can't even lift a spoon. I was demoted from my previous post. Do you expect me to steal to pay the workers?
Then suit yourself, 'cause I can't spoil my nails. All I need is money so that I can go and buy Linda some medicine. And all you care is about food and your stomach. I hate you. I regret of getting married unto you.
That must be another Linda. Because the Linda I know was dancing here the whole night. She could not even be bedridden for a couple of hours. As for regretting, you are the worst mistake I've ever done in my life.
What? Do you want our daughter to die?
She won't be the first one.
Come in, the door is open.
Surprise!
Eva, what are you doing here?
Yes?
I thought you were supposed to be in school.
Am I not allowed to come into my mother's house?
Time.
Long time.
I missed you.
I miss you too. Hey bro, are you planning to choke me to death?
Of course not. You look wonderful.
Thank you.
And you won't be the first one to die in here.
Jesus. Is that what you can say? Anyway, that is just by the way. No, you didn't mean. I miss you too, and if my brother is this huge and I look wonderful, that is our family. But I didn't leave my brother with Dredi. So you're not my brother. Where did we meet?
I'm your brother. Have a seat.
I'm so tired. Gosh.
I understand.
Ooh. It's home sweet home.
So, tell me, how is life like living alone?
Hey, you want to know? Are you sure you'll not pack your things and go with me? But anyway, it's fun. You know what? I go partying without mom being on my neck. Then, I cook when I feel like. Wake up anytime I feel like waking up. And what? I do my things at night and sleep during the day. Then I go to class when I feel like, but those teachers are so bored.
No wonder you're so thin. Who is this boy destroying your mind?
Which boy? I told you I want to be a model. Remember that. Then, those my boys in that school are not my class, bro. I remember what? Huh? I don't have time for men. I have a dream to follow. Let's forget about that. I miss mom and dad. I want to see them. Where are they?
Oh, I forgot to tell you. Mom and Dad went on a vacation. But they'll be back this weekend. You didn't tell anyone you're coming?
No, I wanted it to be a surprise. But mom and dad aren't there. So where are the maids? The house is so silent and messy too.
I gave them some few days off. I just want time to focus and think about my life. I don't want any disturbance.
Uh-huh. I can see. Private master. How do you survive? And the way you are lazy. Or you are looking for a perfect wife. Just tell me the truth. You know I'm your little sister.
Me, a wife.
Yeah.
I'm so done with women. I don't need a girl in my life. And I know how to cook and like you.
Like me. At last I can cook rice. Unlike your stupid girlfriend who doesn't know even to boil an ordinary water.
Which girlfriend? We broke up.
Linda, of course.
We broke up. It's over between us.
Are you serious?
Yeah.
Thank you, God. That is the best news I've received. So how does she survive without you? Because I know. How does she survive?
Don't even ask. She's pathetic. The last time we met, she said she's pregnant.
Pregnant. Why her of all people?
I wonder.
Bro, start praying to your gods. That baby does not inherit anything from that girl. If it happens, hell will be better than your life.
Leave alone inheriting. That kid is not even mine. We broke up 4 months ago, and by the time we met, she had a flat tummy like yours. So I keep on asking myself, was she carrying the pregnancy in the head?
No, you got it wrong. Inside her boobs.
You spoiled it, sis.
Mr. Chef, I'm hungry.
Okay, let's go. Cook. I'll teach you how to be a good wife.
Action.
You think that this your teaching will work on me, and they did not work on your girlfriend. How sure are you?
I deserve some respect, Eva. I'm your elder brother, remember. Don't question my capabilities. I'm a good cook. You can't even question that. And for your information, I was not dating her. She was dating me.
Aww. You know what? You got my 100%, Mr. Sugar Daddy.
What did you call me?
Sugar Daddy! You're pouring water.
The meal is almost ready, Eva.
You don't know even to cook. What are you cooking? See your life. Let me take some apple. Cook yourself what you want.
My stomach!
Linda!
Linda, how do you feel?
My stomach will come out, Mom.
Just wait until your dad goes. I'll take you to see the doctor.
My stomach.
Just be patient. Just be patient. Let me go and bring you lemon tea so that it may.
Nataka tujue kuongeza na wewe sasa next hakuna kenye anaweza kuuliza.
I can't take any risk again. This is the last time I'm doing this for you. If next time you get pregnant, Linda, you'll have to face the consequences.
Now, it is good she brought her. She could have died. Right. I have one thing to tell you. The first time she brought her here, I did it because I feared she could have lost her shape just because of her baby. The second time, I did it because I knew it was very risky to her life. Now, the third time, she also brought her. I refused to do it because I knew it was very risky. They went back and did it.
With a nurse, whereby cost her life. Now, I have a bad news for you. Your niece has lost her womb and she can never conceive again. I told her abortion is a crime. Abortion is not a human right. She went back and did it. Now I have nothing to help. And I have nothing to do about it. That's all. I did my part.